Nairobi Hospital. Nairobi Hospital, ndivyo hata hii kizungumkuti yote ikuje was running at a loss. Na hiyo hospitali sio watu wengi huwa wana afford services zake. Kindly let not be emotional. Wakenya tuko na shida. How do you tell me such an empire of 12 billion to make a loss of around 2 billion? Yani kila kitu yenye inaingia wanameza mzima mzima bila kujua the treasure yenye iko kwa hiyo hospitali na mwanzilishi wa hiyo hospitali, badala ya kuguard legacy yake, wakakutwa na hii mchezo. Mimi sitaki kuingia hapo kwa serikali vyenye inafanyana na nini na hii Nairobi Hospital, lakini management ya hiyo hospital, tuongee ukweli, iko na shida, sababu you cannot be telling me mtu ako na ka hospitali kake ka vitanda 20 kama ile yenye nataka kujenga, lakini such a big empire yenye hata kwenye imekalia you cannot count any loss, sababu hakuna kitu wamenunua, vitu zote ziko. Uniambie inaleta hasara. Wakenya, urafi wetu imeenda to another level, and if not properly watched and the responsible culprits to be punished heavily, we are heading on a very dangerous cliff. Otherwise, mimi naongea nikiwa na uchungu mwingi sana. You cannot tell me such big companies zinakuja zina collapse, be it ni za serikali ama kama hizo vitu zingine tunasikia, sijui kanisa ilikopa pesa ikashindwa na kuuza, sijui ati Nairobi Hospital naye making funny decisions. Unasikia kama saa hii SACCOS zimeambiwa na the regulator not to deal with issues of land, sababu wakiuza mashamba wao wanaenda wana exaggerate price ama wanajigongesha wakijua vizuri hiyo shamba si mzuri, na wananunua. Wakinunua mabilioni ya watu inapotea. Tukikuja kuitrace inaonekana collaterals are there which are not recoverable. Wakenya iko shida, hata kama tunalaumu serikali. Kumbuka hiyo serikali ni moja ya public. So tukikuja kuchaguana tusitoke kwa fisi tena tuingie kwa simba. Mimi naangalia ninaona Kenya is heading on a very dangerous cliff. I think hapa kunafaa kuwa na sheria ya mtu akishikwa akiiba ama mismanagement of public funds, ama mtu tuseme amepewa kazi ikakuwa badala ya kujenga whatever anajenga, unakuta kama mimi kwenye nakanga, unakuta ati malori ya jeshi ndio inamwaga mawe. Aje sasa? Aje sasa? Some things are very disgusting, very irritating. Mimi, and that is why sijui kama mnaweza kuniunga mkono niende bunge nikanyoroshe ile ujinga yenye iko bunge. Mnaweza kuniunga mkono ama niende kwetu Kirinyaga government, niende nikaweze kuangalia what I can do. Yani unakuta governor is doing absolutely nothing. Kenyans, we have a serious problem that should be addressed mercilessly.